Habari zenu wa Tanzania. Sasa kuna kitu cha msingi sana ambacho nitaka tukidiscuss, ambacho kuna watu wenye akili ambao wanaelewa haya mambo vizuri, ndo wamekuja kunipa hii idea. Sasa nimeona niilete kwenu, alafu tuidiscuss wote. Je, hii idea tuende nayo hii au tuende na ile tulosema mara ya kwanza kwamba tu toka ndani mfuate mwenzio nyuma, mtajua pa kuelekea mbele kwa mbele. Sasa suggestion iliyoletwa kwangu ni kwamba wote tukakutanie kwenye vituo vyetu vya kupigia kura. Na sababu ni kwamba hakuna mtu atakayekatazwa kutoka kwake kufika kwenye vile vituo vya kupiga kura. Kwa hiyo kila mtu kwenye hayo maeneo tukakutanie kwenye hivyo vituo vya kupigia kura, alafu tukishafika pale sasa, pale ndo tukishafika yale maeneo ya kupiga kura kwenye vituo vya kupiga kura, ndio sasa kila mtu anakuwa, wote tunajua, tuna akili zetu, tunajua ni maeneo gani sasa, ni sehemu gani sasa twende, ambazo hizi ndo sehemu Samia itabidi atoke ajiuzuru, sehemu ambazo ndo sasa zitamtoa Samia madarakani. Wote tuna akili zetu. Kwa hiyo hii issue ianzie kwenye vituo vyetu vya kupiga kura. Na pia tukumbuke sasa hivi kuwa wamesema hii, I think ni juzi sijui wameannounce kwamba huhitaji hata kadi ya mpiga kura, unahitaji tu kuwa sijui na leseni sijui ya NIDA, kadi ya NIDA sijui nini basi. Yani uhitaji, yani kwa hiyo hata kama hujajiandikisha wewe, yani hata kama ulikuwa hujajiandikisha kupiga kura, hiyo siku wewe kutoka kwako kwenda vituo vya kupiga kura, you are still safe. Kwa sababu yani hivyo wameshasema yoyote wewe una yani kwamba hawa watu wameshachanganyikiwa, akili hawana tena. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu discuss hii. Je, mnaona hii ndio idea inayofaa kwamba kila mtu atoke ndani aende kwenye kituo chake cha kupiga kura, alafu tunaanzia kazi pale? Na mmoja wa watu waliotoa hii suggestion yani ni huko jeshini, ndio wanatoa hii suggestion ya hivyo, kwa sababu itakuwa pia easy kwao kumonitor vile vituo, kama chochote kitakachotokea pale kwa wananchi, itakuwa rahisi pia kwao kumonitor vile vituo, kwamba kama ataweka askari pale wa kufanya ukatili wowote, itakuwa pia rahisi kwao kama maandamano yakianzia pale, rahisi wao kumonitor vile vituo. Haya, naombeni wote mtoe suggestion